Kumaliza salama khutba yetu hii ya Ijumaa na sala pia, ibada ambayo ni ya lazima kwetu, ibada ambayo ni kubwa kabisa, ibada ambayo ni adhimu kabisa, ibada ya sala ya Ijumaa. Kwa kuwa kiporo tulichokibakisha katika khutba yetu si kiporo kikubwa sana, tukaona tusifike mpaka Ijumaa ijayo, bali tukimalizie siku hii ya leo. Khutba zetu zote mbili zilikuwa zina anwani ya BEDUI ALIYEKATISHA KHUTBA YA MTUME MUHAMMAD sallallahu alayhi wasallama mara mbili na Ijumaa mbili mfululizo. Na kwa kuwa hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naam, msikiti wetu huu ni miongoni mwa vyuo vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukisema ni chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna maana ya kuwa kinachotoka humu ndani ni mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima uelewe tunaposema ni chuo cha Mtume Muhammad, maana yake chuo hichi kinaongozwa kwa mujibu wa qala Allahu na qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nataka nijue kwamba nani na nani walikuwa makini na khutba zetu zote mbili. Nitaleta challenge na kuna maswali nitauliza. Ijumaa iliyo ya kwanza kabisa, BEDUI alipoingia aliingilia mlango gani? Kabla ya kusema mambo matano, hakuna ajuae isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu ni yule ambaye haanzi kusomesha darasa somo jingine jipya, kwanza lazima afanye marejeo yeye na wanafunzi wake katika somo lililopita. Mimi ni mwalimu na nilikuwa nikisema mwalimu maana yake nachukua kabisa na chaki nafundisha ubaoni miaka kadhaa. Baadaye ualimu wangu ukabadilika ukawa tena sio kushika chaki na kushika vitabu. Nachukua kitabu cha Riyadhus Salihin mlango wa subira, wanafunzi wamekaa kila mmoja kwa kitabu chake na wasomesha. Imekwenda imekwenda na wasikiza wanafunzi Qur'ani na wafundisha tajwidi, ahkamul Qur'ani. Imekwenda sasa nafundisha sawatu kwa njia hii ambayo tunafundisha. Yote hii ni njia mbalimbali za kiualimu. Ndugu zangu, nani anakumbuka Ijumaa ya kwanza kabisa BEDUI aliingilia mlango maalumu ulioelekea, uliokabiliana baba?
Ulioelekea mimbari aliposimama
Sikukusudia hapa katikati. Kwa mfano, shekhe Ijumaa ya leo aliingilia mlango ulioelekeana na vyoo. Uona ule mlango ulioelekeana na vyoo, sawa? Mlango ulioelekeana na mahema, BEDUI aliingilia mlango gani? Ndio.
Mlango unaelekea na
Bado. Nani? Naam.
Mlango ulioelekea na kibla cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kibla kiko huko, ule mlango umeelekeana vipi na kibla? Mazinge. Hii inaonyesha inawezekana juma iliyopita hamkuwepo nyinyi wote. Ina maana nyinyi wote wageni mmetoka Mbeya leo hii inaonekana, au Singida. Hebu simama, njoo. Njoo. Watu hawahukumiwi kwa mavazi bwana. Usije kama sharobaro peke yake ndo kajibu swali hilo. Njoo baba. Ndio. Shekhe, mlango ule kilana hivyo ulivyosema umepatia.
Mlango kuelekea mahakama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Takbir. Sallu ala nabi. Barakallahu fiki. Aliingilia ule mlango ulioelekeana na mahakama ya Mtume Muhammad. Manake Anas ibn Malik aliyepokea hii hadithi alieleza kabisa kabisa hata ule mlango alioingilia. Unajua maana yake nini? Natokea upande, nimekwenda kwenye mahakama yako, nimekukosa hakimu, nakwenda mpaka msikitini kukufata. Wewe ndio hakimu wa mambo yetu sisi, Mtume Muhammad. Alipofika katikati ya khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanamuona, akakatisha khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema nini?
Hata hilo maanake mpaka Ijumaa leo nimerejea yale maneno tena. Ndio mnajua nyinyi waumini wa veterinari, mashallah, mnafahamika nyinyi, mnafahamika maeneo mbalimbali na mnaonekana hasa maeneo mbalimbali. Sasa na sasa hivi mnaonekana ujue. Sasa mtatutia aibu. Shekhe, unakumbuka? Wewe mtoto unakumbuka? Hebu kuna mtoto anakumbuka hiyo? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Kwa Kiswahili tu.
Alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kwa kuwa wewe ni mtume wa Allah, utuombee kwa Allah, ukame umetuzidi, mali zetu zinaangamia, wanyama wetu wanaangamia, njia zinakatika.
Ndio baba. Takbir. Njoo bwana, njoo. Mashaallah. Hawa ndio chipukizi wa baadaye. Huu msikiti utakapojengwa kuwa mkubwa inshallah mpaka wapi wewe utakuwa khatibu wa miongoni mwa misikiti. Sema inshallah.
Inshallah.
Unaitwa nani?
Salum.
Saluma. Anasema ya Rasulullah, mali zetu zimeangamia, wanyama wetu wanakufa, njia zetu zimeharibika, barabara zimekatika, njaa imetawala, ukame umekuwa mkubwa, tuombee kwa Allah tuteremshie mvua. Upo? Mashaallah, akapatia. Nini mtume alijibu? Mtume huyo huyo alituambia, idha sa'ida al-khatibu ala al-minbari fala yatahaddathanna ahadun. Khatibu atakapopanda mimbarini asizungumze yeyote katika nyinyi. Faman tahaddatha faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lahu, na atakayezungumza amefanya upuuzi na mwenye kufanya upuuzi hana Ijumaa. Mtume alimwambia nini? Kaa chini, huna Ijumaa wewe. Siku moja kuna kijana wetu mmoja tunaishi naye mazingira yetu ya Temeke, japo siku hizi kahama. Najua vijana akifunguliwa na Allah anajenga minazi mirefu, si minazi mifupi, si wapi, kaenda kukaa mbali huko. Aliniambia aliwahi kuswali moja ya msikiti ya Ijumaa. Sasa katika kuswali kwake moja ya msikiti ya Ijumaa, khatibu wa msikiti ule alimwona muumini mmoja kakatakata shingo za watu, shingo za watu, shingo za watu mpaka mbele kaja kukaa. Akataka atumie ule uslubu aliotumia Mtume, isipokuwa alivuka mipaka kidogo. Mtume alimwona mtu siku moja anakata shingo za watu, akamwambia ijlis faqad adhaita, kaa huko huko uliko, haina haja uje mbele, unaleta kero kwa Waislamu wenzio, haina haja. Kama ulikuwa unataka kuwahi ungekuja mapema, kama unataka mstari wa mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume nini alisema? Kaa kitako, huna khutba Ijumaa? La, hakumjibu, bali amemjibu kwa vitendo. Kamjibu kwa vitendo vipi? Tuko darasani. Kamjibu kwa vitendo vipi? Shekhe wangu akafanyaje? Kaomba tu hivi hivi au kwanza kaonyesha? Akanyanyua mikono akaomba dua. Mashaallah. Akasema Allahumma ghithna, Allahumma ghithna, Allahumma ghithna, ewe Allah tuondolee hili janga, ewe Allah tusaidie, ewe Allah tuokoe, ewe Allah tupatie mvua. Mara tatu. Na ndani ya Ijumaa ile ile mvua ikawa ni kubwa kabisa. Rawi wa hadithi hii ni Anas ibn Malik. Sawa? Alisema nini? Mvua ilianguka kuanzia Ijumaa ile mpaka hata hiyo pia mpaka Ijumaa iliyopelekea bedui yule. Manake wanawachuoni wamehtilafiana, wako wanaosema hakuna uhakika ni yeye au mwingine, na wako wanaosema hapana, mazingira yanaonyesha alikuwa ni yeye, kwa sababu yeye ndio aliyothubutu Ijumaa ya kwanza na yeye ndio aliyothubutu Ijumaa ya pili. Sawa Waislamu, eh? Lakini ile kauli 100% kabisa kabisa, wanawachuoni hakuna pahala nilipoona wakisema, inawezekana wamesema, ila mimi sijajaliwa kuona, lakini tathmini inaonyesha alikuwa ni yule yule. Ijumaa ya pili akarudi yule bwana, Akafanya hayo hayo, aliingilia mlango ule ule katikati ya msikiti, akaanza tena kusema. Yapi aliyoyasema? Tachagua kwa majina sasa hivi, shekhe wangu. Naam.
Alisema kuwa baadhi ya viumbe wanakufa, barabara zinaharibika.
Yaani mimi nataka mtu ajiamini aseme hivi, dua maneno yale yale aliyosema Ijumaa ya mwanzo ndo kayarudia Ijumaa ya ni sawa, si sawa? Ijumaa ya mwanzo akasemaje? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, halakatil amwalu wanqata'atis subulu, mali zetu zimeangamia, wanyama wetu wanakufa, njia zetu zimeharibika, tuombee kwa Allah tupe mvua. Sawa. Ijumaa ya pili tena, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, halakatil amwalu, mali zetu zimeangamia na zinaangamia, wanyama wanakufa kwa mafuriko, na njia zetu na barabara zimeharibika kwa wingi wa mvua, manake sawa eh? Fad'u Allah. Haya maneno yale yale, sema Ijumaa ya kwanza tuombee kwa Allah atupe, na Ijumaa ya pili mali zinaangamia, njia zimeharibika, wanyama wanakufa, tuombee kwa Allah atu. Ijumaa ya pili kaombaje? Naam.
Alimwomba Mwenyezi Mungu ashushe mvua yenye baraka na
Aso mtume yule bedui aliyorudi Ijumaa ya pili tena kamwambia mtume tena aombe nini?
aombe mvua ikatike.
Aombe mvua ikatike. Yani sema ud'u Allah an yumsikahu anna, tuombee kwa Allah atuzuilie mvua yake, inatosha mvua tuliyopata. Naeleweka Waislamu eh? Sasa tumesema kuna tofauti baina ya muungurumo na ule umeme. Kwa Kiarabu ule muungurumo unaitwaje? Tuko darasani jamani. Naam Sheikh. Unaitwa Raad. Unaitwa Raad. Sura nzima ya suratu Raad. Ukisikia ule mungurumo unakwenda mpaka wapi sijui. Ule ndo radi yenyewe. Lakini ule mwangaza, ule umeme unaitwaje? Barqu. Ipi inatangulia alafu inafuata ya pili? Barqu inatoka kwanza, ule mwangaza alafu ndo radi inafanya nini? Inafuata. Tumesema ya kuwa radi inaangamiza, sawa? Na barqu pia inaangamiza. Allah anasema atamsibu nayo amtakaye radi yake, lakini barqu pia Allah anasema kwamba atampiga nayo amtakaye. Na tumesema madhara ya barqu huleta nini? Upofu. Ndugu zangu, ni Qur'ani tukufu Suratul Ra'd aya 12 mpaka 13. Tumesema radi ule ukelele wake, tumesema ule ni uoga wa Islam. Nakumbuka nilisema hivyo Morabu, tulisema kwamba ni nini ule ukelele, ni nini? Ni uoga ule. Kwa hiyo unasemaje radi?
Namsabihi Mwenyezi Mungu.
Unamsabih Mwenyezi Mungu, unasemaje? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah. Na malaika pia wanamsabih Mungu kwa kumhofu. Sisi tunamsabih kama rafiki yetu. Umeshika tasbihi yako unavuta huko, ilikuwaje hivyo? Tasbihi inaenda. Sasa mimi nashangaa wewe unaongea kwa mdomo huo huo na mdomo huo unavuta tasbihi. Hivi nani anaweza kushika mawili kwa wakati mmoja? Yaani kama fashion tu tunamsabihi Mungu wakati malaika wal yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Na radi na mhimidi na kumsabihi Allah, sawa, na kumsabih Allah, na malaika pia wanamsabih Allah kwa kumhofia. Ndugu zangu, tumesema dua ya kuomba pindi radi inapokithiri ni ipi? Nani? Min khifatihi. Kisikia tu wewe jitetene wewe mwenyewe vile vile. Wakati huo uvuta picha, kumbe radi ile ule ni uoga, unamuogopa Mungu kutekeleza kazi yake, na malaika wanatetemeka nao wanasabih, wanaisaidia radi. Wewe unakaa ndani unaangalia Manchester wanacheza, mtihani huo.
Na wewe ungana nao katika hofu ile, jitetee kwa kuomba. Mawili, radi inaweza kuelekezwa kwako au barku inaweza kuelekezwa kwako, kesho ukawa kipofu. Ya Rabbi, tunakuomba usitupe kilema katika dunia hii. Tujalie siku tunaondoka duniani tukiwa wakamilifu wa viungo vyetu na maumbile yetu kama ulivyotuumba kutoka katika matumbo ya mama zetu. Tuseme amin. Ndugu zangu, tumesema ya kuwa radi, mvua huteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mwenye uwezo wa kuteremsha mvua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari alikuwa na tabia, akiona wingu limejitanda alikuwa akimwambia Aisha, usidhani kila wingu ni mvua. Dalili ya mvua ni mawingu, si sahihi, si kila wakati. Wakati mwingine dalili ya adhabu ya Allah ni mawingu. Watu wa Qaf, ashabu al-Ahqaf, walisema nini? Qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim. Waliona mvua wakisema, mvua hiyo bwana, sisi tunasema sisi ndo sisi. Wakatamba sana, wakaambiwa hapana, wingu hili sio la mvua, nyinyi mnapupa, mnatangulia kutabiria vitu vya Allah, mtaona wingu hili linakuja na upepo, kimbunga, ambayo ni adhabu kali kwenu nyinyi. Mtume, Bibi Aisha anasema alikuwa anaenda anarudi, anaenda ndani kwake anahangaika mpaka aone mvua imeteremka. Vinginevyo anasema si kila wingu ni mvua, ni ishara, ni tahadhari, ni warning kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mambo matano hakuna ajuaye isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Luqman aya ya mwisho kabisa waweza kuiandika. Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah pekee yake ndiye mwenye ilmu ya kiyama. Kiyama ni lini? Mwaka gani? Mwezi gani? Wiki gani? Katika mazingira gani? Hakuna mwenye uwezo wa kutabiria hilo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hilo halifahamu, kwa ushahidi wa aina mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Suratul Nazi'at, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, au sio? Watakuuliza kuhusiana na kiyama lini. Weye Muhammad si katika wale wenye uwezo wa kutaja kiyama lini. Ila rabbika muntahaha, elimu ya kiyama inarudi kwa Mola wako. Sawa? Suratu Al-Ahzab peji ya mwisho kabisa, ile ukurasa wa mwisho, aya ya kwanza katika ukurasa wa mwisho, yasaluka nnasu ani saa, watakuuliza watu kuhusiana na kiyama. Qul, sema, innama ilmuha inda rabbi, elimu yake ujuzi wake upo kwa nani? Kwa Allah. Maana baadhi ya watu ukisema kwamba mtume hajui kiyama ni lini, mtume hajui elimu ya ghaibu, wao wanaona mtume kakosewa. Kumbe wao ndo wanamkosea mtume kwa kumpa wasifu ambao si wa kwake. Ndugu zangu, tunalijua hilo? Tunafahamu hilo eh? Maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-An'am, kama sijakosea, An'am 50-51, kati ya 50 na 51, anasema waambie, qul la aqulu lakum indi khazainullah, waambie hawa watu mimi Muhammadi sijui hazina za Allah, siri za Allah sizijui. Wala a'lamu alghaiba, na mimi Muhammad sijui ghaibu. Qur'ani tukufu. Suratu Al-A'raf, Qur'ani tukufu inatuambia waambie, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, waambie mimi Muhammad nafsi yangu yenyewe similiki kwa nafsi yangu manufaa wala madhara isipokuwa yale aliyoyataka Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau ningelikuwa najua ghaibu mimi Muhammad, lastakthartu min alkhairi, ningejikithirishia kufanya kheri kwa wingi, wama masani suu, na madhara yasingelikuta. Tunaelewana Waislamu?
Qur'ani tena Suratul Jinni inasema alimul ghaibi, mjuzi wa ghaibu ni Allah peke yake. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hatomdhihirishia, hatomfunulia ghaibu yake yoyote yule, illa isipokuwa man irtadha min rasulin, atakaowaridhia katika mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujua ghaibu kama yeye hawezi jua mpaka afunuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana Waislamu? Na hakuna tukio katika historia inayoonyesha aliwahi kujua ghaibu bila ya kufunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka? Kama hakufunuliwa hawezi jua. Mfano, kile kisa cha wale wanafiki waliojenga msikiti pembezoni na msikiti wa Mtume, wanafiki 12 kwa lengo la kutaka kuzorotesha na kudhoofisha msikiti wa Mtume Muhammad, kwa malengo ya kuleta madhara baina ya Waislamu na kuleta faraka baina ya Waislamu. Waliujenga, waliumalizia kila kitu, wakamwomba Mtume akawafungulie, akawaswalishe yeye. Mtume alikubali, akasema ninaelekea katika vita, nikirudi nimewahidi nitakuja kufungua msikiti wenu. Msikiti uliofunguliwa na Mtume, jamani, si tazkia tosha hiyo, si CV tosha hiyo. Mtume anarudi, yuko njiani, anamwambia Abubakar na Umar, alasiri haikufika, nendeni mkawaarifu wenzenu waliojenga msikiti na kuja kuswalisha msikiti wao alasiri ya leo. Hakujua kama ule msikiti umejengwa kwa malengo gani, kwa sababu Mtume ni kiumbe, hawezi jua mpaka afunuliwe. Sawa Waislamu? Katikati ya barabara, katikati ya njia, Jibril kateremka. Katika suratu At-Tauba, sura ya 9 hiyo. Katika suratu At-Tauba sura ngapi tumesema? Sura ya 9. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya ya 107 mpaka 109. Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada. Stop! Usithubutu kusimama katika msikiti wao, wala kwenda katika msikiti wao, wala kuswalisha msikiti wao. Kwa nini ya Rabbi? Msikiti huu umejengwa kwa madhara na kumkufuru Mungu na kufarakanisha baina Waislamu. Hayo hakuyajua, na ndio maana alikuwa anaelekea kwenda kuufungua mpaka bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo alipomletea wahi. Tuko Waislamu pamoja? Kwa mfano, Mayahudi waliwahi kuja kwa Mtume wakamchallenge, wakamuuliza maswali matatu, wakamwambia ukijua hayo, ukitujibu sisi tunakuwa Waislamu. Swali la kwanza, marruhu, roho ni nini? Swali la pili, nani huu Dhulqarnaini aliyetajwa kwenye Qur'ani? Na swali la tatu, ni chakula gani ambacho Nabii Yaqub aliharamisha juu yake? Mtume akawaambia, njooni kesho nitawajibu. Kesho ikawa kesho, ikawa kesho, kila siku anakuja Mtume, jibu hana, jibu hana. Wanawachuoni wa sira na hadithi wanasema alichukua mwezi mzima wanamcheka, kila siku anakuja, bana vipi, siku zinaenda bana, huja tujibu. Makorashi wanasema tulikwambieni huyu mbabaishaji hajasoma. Ikateremka aya katika suratu Al-Kahfi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Sawa, wala taqulanna, wala usiseme tena, usithubutu kusema juu ya jambo kuwa kesho nitatenda mpaka useme inshallah. Kwani wewe Muhammad la kesho hulijui? Sawa. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo mjue kwamba watu dalili na nondo wanazo, lakini tunaona wakati mwingine kunyamaza sio ujinga, bali ni pigo kwa mjinga. Mnasemaje? Mnaelewa eh? Kuna watu wanaelewa, lakini kuna wengine imewacha nje ya panda. Kunyamaza si ujinga, bali ni pigo kwa ujinga. Naeleweka? Imam Shafi wakati mwingine Akisumbuliwa sumbuliwa, wanafunzi wake wanabana vipi? Asema, anawaambia jamani, mjue mimi ni mwalimu, mwalimu wenu. Siwezi mwalimu nikabishana na kila mtu. Tabishana na mwalimu wenzangu, leteni mwalimu wenzangu mwenye level kama mimi nitabishana naye. Lakini sio kila mtu tu. Kuna wengine wanahitaji nini? Wanataka kupanda kupitia katika vichwa vya watu. Naeleweka Waislamu eh? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo matano hakuna ajuaye isipokuwa ni Allah peke yake. Tumesema ya kwanza nini? Kiyama. Kiyama ndugu zangu. Hivi leo nikisema mtume hajui kiyama ni lini, nimemkosea? Hapana. Jibril salimuuliza mata saa, kiyama ni lini? Akamwambia mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il. Anasema sidhani kama muulizwaji, yani mimi mwenye kuulizwa najua kiyama kuliko wewe unaniuliza. Yani wewe ndio Jibril ndio nieleze wewe, mimi sijui. Jibril kama basi nieleze alama zake basi. Sema alama zake nitakueleza, nimeelezwa na Mungu. Akaeleza bwana, antalida al-amatu rabbataha, utaona mjakazi atamzaa mtoto mwenye mtoto wake atakuwa ni bwana wake. Yani sio bwana wake kumwoa, yani mama dhalili mjakazi, mwanamke mjakazi. Unajua wajakazi walikuwa hawana thamani, sio ma house girl. Ma house girl wana thamani zao, wanachukua mishahara, kama kazi hataki hataki anaondoka. Mjakazi haondoki yani. Mjakazi pia kama mkeo yupo kwenye siku zake, unamwambia mama njoo, unamaliza mambo yako halali kabisa. Zamani, lakini sasa hivi hamna mabarizo eh? Sio katafuta uchochoro bure. Zamani. Naeleweka Waislamu eh? Mjakazi. Sasa mjakazi bwana wake yule tajiri kalala naye, kampa mimba, kamzalisha mtoto. Mtoto yule mjakazi atakuwa nani? Sayyid, au sio? Si ndio? Atakuwa mfalme. Kwa nini? Hivi rais wa nchi, tunatoa mfano, akizaa na mwanamke tu house girl wake, natoa mfano kazaa na nani wake tu, huyo mtoto naye inawezekana baada ya miaka 50 60 atakuja kuwa rais naye. Angalau hata mbunge mbunge, waziri waziri hawezi kukosa. Uongo? Sio kwa sababu ya mama. Mama ni mfanyakazi, alikuwa maskini ya Mungu, au sio? Hata darasa la 7 hajafika, lakini kwa sababu ya nini? Ya baba. Mtume ameeleza hayo, wa antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan, waenda peku waenda uchi, yani wale wanaoishi maporini wa Masai na wafugaji, utakapowaona na wao wamestarabika, wanajua kuvaa, wana simu za mkononi, wana kila kitu, wana hivi na vile, wanakuja na wao mijini, wanajenga majumba marefu, wanashindana watu kujenga majumba kwenda hewani magorofa. Ujue hiyo ni dalili ya kiyama. Katueleza alama na dalili ila kiyama kama kiyama, kasema tena kuna sehemu innama ilmuha inda Allah, kuna sehemu innama ilmuha inda rabbi. Tumeelewana Waislamu eh? Kwa hii ya kwanza. Ya pili, wayunazzilu lghaitha, na Allah ndiye anaiteremsha mvua, na hakuna ajuae mvua itateremka lini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Fussilat Allah anasema wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid, na yeye ndiye anayeteremsha mvua baada ya watu kukata tamaa na mvua, na ndiye anayetawanya rehma zake, naye ndiyo kipenzi na mpenzi wao na mwenye kushukuriwa. Naeleweka Waislamu eh? Jambo la pili ambalo hakuna ajuayo isipokuwa ni Allah ni nini? Ni mvua. Jambo la tatu, wayalamu ma fil arham, na Allah peke yake ndiye anayejua kilichomo katika tumbo la mama, mfuko wa uzazi wa mama. Mjamzito ana mtoto wa aina gani? Mimi ninawa challenge madaktari wa sasa hivi wa hospitali zetu zilizoendelea, Regents, Aga Khan, sijui wapi wapi, Muhimbili, Temeke, wapi, kuna kitu wanakiita kipimo cha nini? Ultrasound, au sio? Hiyo mtoto anajulikana mtoto gani? Hapo vipi?
Na Allah anasema peke yake ndiye anayejua mjamzito amebeba mtoto wa aina gani. Na daktari sasa hivi anamchallenge Allah, anambia na mimi najua. Hongera mama dume huyo, dume ana mama kabla hajajifungua anajua dume. Uongo? Kwanza inafaa kucheki. Sheria ya dini inafaa kucheki mtoto gani? Wako wanawachuoni walioruhusu. Wako wanawachuoni walio kwa masharti. Utakapojua usiangalie kwa malengo ya kunyongea au kufurahia. Maanake unaangalia hali ya kuwa unajua unataka nani wewe. Sisi wanaume tuna kasumba kasumba fulani ya dume dume tunaita wenyewe. Kwa hiyo kama lengo lako ukija kugundua ni mtoto wa kike unanyongea, usitazame, usije kumwekea mkeo kinyongo ukaanza kumsemanga maskini ya Mungu, yeye mwenyewe anahangaika na tumbo lake lile. Sio kosa lake mwanamke. Mama Hamza, mwanamke mmoja anaitwa Mama Hamza, mama wa mabinti, mumewe kila akimzalisha mtoto wa kwanza jike, mwaka wa pili kamzalisha miaka 9 mfululizo, kila mwaka mwanamke. Akasema huyu mwanamke huyu hatoniletea mrithi, nataka mrithi, nataka dume. Huyu mimi lazima nimolee tu mimi. Nishamjaribu sana huyu, inaonekana mbegu zake za kike tu huyu. Akaoa. Sawa, kuoa ni halali na Uislamu haujakataza. Baada ya kuoa, Mungu wa Swahili anasema sio Athmani, sio? Yaani maana yake Mungu sio kiumbe. Mwenyezi Mungu ni muumba, muweza, na hikma zake. Kuoa mwanamke, ujauzito, kujifungua mtoto wa kiume, akasema huyu ni Sayyiduna Hamza. Leo mimi najisikia raha hata baba Hamza, sio baba Fatma, baba Adija, baba Halima, hata marafiki zangu wanajua mimi na watoto wa kike watupu. Kuna watu hawana mtoto kabisa shekhe. Unachagua. Wapo ndani hapa hapo nawajua mimi. Anaweza kaambia mwanamke huyu sio wa kwangu bwana. Mimi mbegu zangu bwana dume dume tu. Huyu utajua mwenyewe alikompata huyu. Bana we, si akamhama yule mwanamke na watoto 9 wa kike shekhe, kawakimbia. Yeye na Hamza tu. Kila akienda Hamza mara kamrusha, mara kama kidoli kamfanya. Hamza, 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 Hamza. Huyu Hamza kawa nani? Siku hiyo majirani bana wakamwambia, shoga, huyu vipi mbona tumuone? Sasa mimi ndo kashanisusa, anambia wewe unazaa wanawake tu na sijui yuko wapi. Hujui yuko wapi? Mtaa huu mwishoni. Kaoa yule mwanamke, ni unamjua yuko hivi na hivi? Ndio. Kamuoa yule na mwenzio kashashika ujauzito na kajifungua juzi mtoto wa kiume. Na time za mume wako time fulani anapita hapa mbele ya nyumba yako anakwenda kwa mke wake yule. Akasema sawa. Siku hiyo kamkalia dirishani. Kapita bwana, akaanza kumwimbia mashairi. Mali abi Hamzata la yatina wa yadkhulu albayta alladhi yalina ghadbanun alla nalida albanina wallahi ma hadha bi'aibin fina ma nahnu illa kazar'in nanbutu ma qad wudi'a fina. Jamani, jamani, baba Hamza ana nini? Hataki tena kuja kwetu. Unajua kwa Kiarabu imepangiliana? Kwenye Kiswahili haiwezi kupangiliana, mnajua? Na kila siku hupita mbele ya nyumba yetu na huingia nyumba za jirani. Baba Hamza kanikasirikia mimi kisa sizai mtoto wa kiume. Lakini baba Hamza kasahau ya kuwa kutozaa kwangu mtoto wa kiume sio aibu kwangu na sio kosa langu. Sisi wanawake kama mashamba tunaotesha kile kile kilichopandwa. Baba Hamza, wewe ndio ulikuwa na mbegu za kike, sio mimi. Ndio. Wewe unaweza kupanda ukapanda hindi ukavuna marage. Wewe si unajiita dume la mbegu? Mbegu yako ilikuwa ya kike miaka yote 9, mwaka wa 10 Allah mwenyewe akajalia sasa hiyo mbegu ya 10 hiyo ya kiume. Ina maana ungebaki na mke wako yule ule, pengine wa 10 angekuwa wa kiume. Umeelewa hapa? Kwa hiyo mwanamke akapiga pale pale, safi kabisa. Msiwalaumu wanawake eti kisa anazaa watoto wa kike. Hapana, mbegu zako. Ndivyo alivyosema mama yule ambaye alikuwa akimiliki watoto hawa. Sasa ndugu zangu, Qur'an iko vile vile, haipitwi na wakati. Vyombo vya sasa ultrasound sijui sound sijui, haiwezi kupambana na Qur'ani tukufu. Tazama Qur'ani ilivyokuwa ni lugha ya kimataifa, lugha iliyotumia balagha ya hali ya juu, majazi ya hali ya juu, bayani za hali ya juu, badii za hali ya juu. Qur'an nasema wayalamu ma, na kuna tofauti baina ya ma na man. Kuna wasomi wa Kiarabu kidogo hapa? Wapo wengine wanaona aibu tu, wanazoea ushia, anaweza kanipachika maswali magumu magumu, kumbe sio. Katika Kiarabu unapomuulizia mtu na unapoulizia kitu, sawa. Kwa mfano, huyu nani? Inakuja kwenye Kiswahili. Hebu sikizeni, hebu angalieni ninayekuuliza. Jamani Waislamu, huyu nani huyu? Nimechemka eh? Hebu nipeni jinsi ya kuuliza. Hiki ni nini? Kwa sababu ni kitu kisichokuwa na uhai, sawa? Simama. Ndugu zangu, hiki ni nini? Ndugu zangu, hiki ni nini? Itabidi mnifundishe. Natakiwa nisemeje? Kwa sababu ni mtu mwenye uhai, si ndio? Katika lugha ya Kiarabu kuna man na kuna ma. Man ni kitu chenye uhai. Kwa Kiarabu tunasema man hadha, huyu ni nani? Sio ma hadha. Ma hadha ni hiki, sawa? Ukiangalia aya hii ya mwisho katika suratu Luqman, Allah anasema wayalamu ma, au kasema man. Hebu semeni kwa sauti kubwa kabisa, kasemaje Mungu? Wayalamu ma, sawa? Ma, kitu kisichokuwa na uhai. Maana yake mnajua, anajua mtoto kabla hajakamilika atakuwa mtoto gani. Mimba siku ya kwanza tu imeingia leo tu, wiki mwanamke kaanza kubadilika, bado ni pande la damu, siku 40. Allah anajua kabisa damu hii italeta dume. Daktari pale hawezi kupima, hawezi kujua. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu akikuchallenge bana, vipi sasa hivi madaktari wanajua? Na Uislamu unasema Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua mjamzito alichokibeba. Mwambia Qur'ani ni pana, inahitaji fikra za hali ya juu. Qur'ani haikusema wayalamu man fil arham. Ingekuwa man, maana yake ingekuwa hivi, na Allah anajua mtoto baada ya kupulizwa uhai, anajua ni mtoto gani. Maana yake hata madaktari pia watajua akishapulizwa roho, madaktari wanajua. Nani daktari humu ndani? Muulize daktari yoyote, mtoto anaanza kujulikana ni mtoto gani baada ya miezi 4 na kuendelea. Sawa Waislamu? Mimba ya wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, atakwambia tuna mimba ya wiki 3, hawezi kujua mtoto gani. Kwa nini? Wakati huo sio man, wakati huo ni nini? Ni ma, bado hakina roho, uhai. Baada ya miezi 4 ndio anakuwa man, ameshapewa wakati huo nini? Uhai, ndio daktari anaweza kujua. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Kwa hiyo jambo la kwanza, Allah ndio ajuae kiyama. Jambo la pili, Allah ndio ajuae mvua inateremka lini. Na jambo la tatu, Allah ndiye ajuae nini? Mjamzito amebeba kitu gani. Wakati ule mimba ni changa mpaka inakamilika na kila kitu. Pamoja na yote haya, daktari hata kama atajua ni mtoto gani, pia hawezi kukuthibitishia atatoka salama au la. Uongo. Lakini bingwa wa mabingwa anajua. Anajua. Naam. Kwa hivyo kumcheki mtoto gani, wanawachuoni wameweka masharti mawili. Ukishajua kwamba ni mtoto wa kike, usianze kununua nguo za mtoto wa kike kana kwamba umeingia mkataba na Allah atatoka salama na andaa kila kitu chake. Hayo mambo ya ghaibu ya baadaye hujui. Usiingie shoti bure, anaweza kafia njiani mtoto. Sawa. Jambo la pili, usije ukanyongea kujua kwako kukakunyongesha au kukakufurahisha kupita kiasi, kisha ulikuwa unamtaka dume, ulikuwa unamtaka jike. Kama utakuwa na hali kama hiyo, usitazame. Ukiwa wanachuoni wanasema hakuna tatizo kuangalia, lakini kwa uzoefu wetu waliooa wanajua, ambao washapata watoto Kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito kwenye kile kinachoitwa kliniki, sawa? Kile kinachoitwa nini? Kliniki, anapopimwa kakaaje na nini na nini, daktari anaweza akamwambia ni mtoto gani bila ya mama yule kuuliza. Sawa? Kwa mfano mimi alhamdulillah nina madume matupu. Alhamdulillah rabbil alamin. Na nilikuwa najua, yani wananipa taarifa ni dume. Na namwambia mke wangu usitazame. Turidhike na Mungu atakachoturuzuku. Lakini wenyewe wanamwambia, mtoto akikaa vizuri, kashaanza kugeuka, na watamwambia hongera shoga dume huyo. Sasa hapo utaziba masikio, sitaki kusikia, huwezi kusema. Ataambiwa na yeye atakuja atamfurahisha nani? Ataambia mume wake. Na kwa sababu wanaume kweli tunapenda watoto wa kiume, si ndio bwana? Tunapenda sana watoto wa kiume. Huu ni mtihani kwetu. Lakini wakati mwingine mtoto wa kike ni bora. Mtume wetu Muhammad, mtoto wake wa kwanza kabisa kumzaa alikuwa mtoto wa aina gani? Alhamdulillah, aliyowarudisha msikitini. Ingieni, ingieni, kimbeni mvua, ingieni msikize dawa kidogo. Ndugu zangu, inawezekana katika kusahau sahau baadhi za point katika hotuba yangu, moja ya njia, moja ya maeneo ya kupokelewa kwa dua ni wakati wa mvua unapoteremka. Kwa hiyo mvua ikiteremka itumie sana nafasi hiyo, mawingu yako wazi, mbingu iko wazi, na kinachoteremka ni neema tupu, wewe unayepeleka ya kwako. Sawa eh? Kwa hiyo msighafilike na vitu kama hivi. Mtume kuna maeneo katueleza wakati gani dua zinapokelewa. Kwa mfano akasema wakati mvua inapoteremka, usiku wa manane, jogoo anapowika. Wewe unajua hilo? Anasema mtakaposikia jogoo anawika, muombeni sana Allah shida zenu, haja zenu, muombeni fadhila zake, neema zake, rehma zake. Kwa nini? Jogoo amemuona special malaika kateremka. Kuna malaika anataka kateremka, jamani, tangazo, tangazo, madirisha na milango imefunguliwa, mwenye matatizo aongee na mfalme mkuu, mwenye shida. Hichi kipindi mmepewa risali moja kusikiza maombi yenu. Mungu anatuletea taarifa kupitia kwa nani? Malaika. Na sisi hatuwezi kujua taarifa zile, Allah amemjalia anajua jogoo, na ndio maana jogoo anawika. Hadithi ya Mtume Muhammad tena ni sahihi kabisa. Manake kuna mtu siku moja alishawahi kumpa hadithi hiyo, kalaba shehe, unanipa tabu sana, jogoo nyumbani kwangu kila akiwika mimi na dua tu. Nikamwambia safi sana. Mpaka anyamaze leo, maana shida zako nyingi, zetu nyingi. Kwa hiyo wewe ushangae kuwika kwake kwingi, angalia shida zako nyingi. Kisha akasema wa idha sami'tum nahiqa alhimari, mtakaposikia kelele za punda, ombeni Allah awakinge na shetani. Mashetani wametawanywa pale, wanataka kuteka watu na kuwaingia watu. Kwa hiyo ukisikia tu punda anapiga piga makelele, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi, na mbwa, a'udhu billahi minash, wameona mashetani ambao wanatafuta watu. Kwa hiyo asije akawa wewe ndio steki yake ya nyama. Hivi ndivyo Allah anavyotupenda. Kwa ndugu zangu, jambo la tatu ni kwamba mjamzito alichokibeba hakuna ajuaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na wala nafsi haijui kesho itatenda lini. Acheni kusikiliza hawa wapiga ramli. Tena wengine wallahi wanajiita watu wa dini, tunawaona kwenye magazeti, wana mapeji maalum, gazeti, magazeti ya kawaida, magazeti ya udaku, magazeti ya sijui ya nini, ana peji maalum na shekhe fulani na nyota zako. Huyo ni muongo. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, Mtume Muhammad huyo, wamesema uongo watabiri wa nyota hata kama watapatia. Kesho tutakia hivi, kesho tutakia hivi. Kulikuwa na mmoja kipindi cha nyume, rais wetu atakuja kutoka rais atakuwa mwanamke. Mwanamke wapi? Si Kikwete mwanaume? Wewe una urafiki na Mungu bwana wewe? Mwana unatabiri sijui Obama kafanyaje, mara kafanya, unadanganya watu tu bwana. Una lolote? Wewe unaweza kujua mambo ya Mungu bwana wewe? Huyo mtume kaambiwa la taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit, na mkumbuke Mola wako na umtaje utakaposahau.
Baada ya kuambiwa kosa lake, amesema tu kesho nitajibu, wakati hakusema Allah akipenda. Allah akampa funzo mwezi mzima, akakataa kumpa majibu mpaka Mtume alipojua kosa lake ndipo akaletewa majibu katika Suratul Isra, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, jawabu la roho. Katika Suratu Al-Kahfi, sura inayofuata ya pili, juzu 15 na juzu 16, wayasalunaka an dhil qarnaini qul saatlu alaykum minhu dhikra. Dhil Qarnain akaelezwa na chakula alichojizuilia Nabii Yaqub, au walimuuliza kuna riwaya mbili. Kuna riwaya ya pili inasema kwamba swali la tatu alioulizwa kwamba wakati gani mwanaume na mwanamke wanazaa mtoto wa kiume, wakati gani wanazaa mtoto wa kike. Mtume mwalimu daktari kweli kweli, jamani, Allah kampa vya kutosha. Allah anamwambiaje? Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na Allah amekufundisha mengi usiyoyajua wewe Muhammad. Akasema na mtoto atakapozaliwa wa kike, maana yake mbegu ya mwanaume ni mbegu ya mwanaume na mbegu ya kike ya mwanamke zikikutana zikaingia katika lile yai, mbegu itakayozidi ikizidi ya mwanamke, manii ya mwanamke ikiwa kidogo mengi kulikoni manii ya mwanaume, mtoto atakuwa ni mwanamke. Yakizidi manii ya mwanaume, mtoto atakuwa mtoto wa kiume. Kuna riwaya kama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu, na habari ya kesho hakuna ajuaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya jambo la mwisho, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haiwezi jua itafia katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah ni mjuzi mno, mwenye ilmu na ni mwingi wa kutambua mambo. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, niwakumbushe tena kuambia tumombe Allah daima atupe neema zake, neema mbalimbali, kwani bado tunazihitaji rehema zake mbalimbali, na tuepushe na shari mbalimbali. Mvua hizi zinazoteremka katika nchi yetu azijalie kuwa ni mvua zenye kheri na baraka, na atuepushe na zile mvua ambazo analeta kwa njia ya adhabu, na mvua zetu ziwe zina matunda na mafanikio insha Allah. Atuondolee njaa, atupe vyakula vya kutosha katika nchi yetu na nchi ya Waislamu wenzetu. Lakini pia tumombe Allah atukinge, atuhifadhi, atulinde, atujalie Waislamu si Tanzania tu, duniani kote, atujalie tuwe wenye kupata usalama na amani na ulinzi wa hali ya juu kutoka kwake. Lakini pia tumombe Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi Waislamu wenzetu wanaopata matatizo kila pahala katika dunia hii. Waislamu wenzetu Mombasa wanapata tabu, wao kwa wao pengine wanapigana na wao vile vile wanauawa na maadui zao. Allah anajua ni nani analeta ufisadi na umwagaji wa damu wa Waislamu katika nchi ile ya Kenya, katika jiji ile la Mombasa. Allah subhanahu wa ta'ala awapelekee utulivu ndugu zetu wa Kenya, semeni amin, kwa ujumla kabisa, na Waislamu wenzetu hasa, na atupe ulinzi wa kutosha na awalinde Waislamu duniani kote, na yoyote ambaye anawataka Waislamu kwa ubaya, ya Rabbi wewe unaona, ya Rabbi hawawezi wakanyanyua chochote bila ya idhini yako. Ya Rabbi, kila atakayenyanyua mkono wake ili aweze kumrushia Muislamu, sawa iwe risasi au iwe kisu au iwe chochote, ule mkono ya Rabbi ujalie pale pale uparalyze ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, kila atakayewatazama Waislamu kwa jicho baya kabisa, tena jicho la roho mbaya, ya Rabbi pofisha macho yake asione tena mtu anayeitwa Muislamu.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.